Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mfumo wa masoko ya mitaji utatumika kwa sababu una put emphasis kwenye kutofautisha kati ya wamiliki na waendeshaji, and therefore waendeshaji ndio wanahusikana na shughuli za siku kwa siku. Hata pale inapotokea mmiliki amekufa, kwa sababu waendeshaji wapo na waendeshaji they come in and go. Uwezekano wa hii kampuni, shirika ambalo liko linaendeshwa katika hii muundo, uwezekano wako wa kuendelea kuwepo unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu haliko so much attached na mwanzilishi. Miundo ambayo inaunda makampuni ambayo yanakuja kwenye masoko ya mtaji inafanya kwamba whether mwanzilishi yupo au hayupo, uwepo wa kampuni utaendelea kuwepo kwa sababu kuna the governance structure ambazo zinafanya huo mwendelezo uendelee. Kwa hiyo these are one of the things ambazo huwa tunajaribu kushare na hawa owners au managers wa SMEs, kuambia kwamba the beauty about stock markets, kutokana na mifumo yake ambayo inaiunda, inakupa pia, yani if you see any big company globally leo ina jina la mtu, say Suzuki, say Toyota. These guys are the names of the people, like, and these people are no longer there. They've died quite long time. Lakini kutokana na kuyafanya ya makampuni yakaingia katika miundo hii, ule uwezekano wa kuendelea kuwepo umeendelea kuwa ni mkubwa zaidi.
This is because of the good governance structure.
Good governance structure ambazo tayari ziko naturally ziko in place kutokana na muundo wa uendeshaji wenyewe au matakwa ya uendeshaji wa masoko ya hisa yanavyotaka. Pamoja na kwamba hatujapata matokeo ya kupata makampuni moja kwa moja kutoka kwenye hili zoezi, lakini uamuzi wetu au mtazamo wetu wa kwamba tutaendelea kushiriki katika hili zoezi ni moja katika hatua ambazo tunazichukua kwenye hilo eneo, kwa sababu otherwise you could think kwamba okay, much as we are not get the result, then why should we continue pumping money in something that does not give us a results, immediate results? What we understand that that is a process. The decision by these individual companies to come to the market is a process, by the way. And as I've said earlier, going public is a phenomenon ambayo ina make kampuni change dimensions kwenye maeneo mengi, and therefore it cannot be one day engagement ukakutana na hayo matokeo. So what we believe is that when we have this constant engagement kwa kutumia one of the platform in Top 100 and then on one-on-one business or in any other business forums ambazo tunadhani hawa washiriki pia wanakuwa washiriki huko kwingine, wanahitaji kwa kuwa enlightened. And enlightenment it's a process ya mtu kuelewa, kumtoka kwenye kile alichokuwa anakiaminia mwanzo na kumpa a new thinking, a new dimension ya mtazamo wa vitu. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kikatokea tu overnight. Key to this ni elimu ya kuwafanya hawa watu waweze kuona ni namna gani bora ambayo watu wengine wamefanya au nchi zingine zimefanya katika hili eneo la business financing that way. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kadri ambavyo tutaendelea katika ushiriki na kutumia forums na platforms zingine apart from Top 100, lakini ambazo ziko focused kwenye kuhakikisha hizi kampuni za saizi ya kati kwamba zinakwenda katika huu mwelekeo, tunaamini kwamba haya mambo yatakuja kuleta mabadiliko as we go. Kuna mambo mengine structurally, kwamba kwa mfano vitu kama kuwa na some more sweeteners au fiscal incentives, vitu kama tax amnesty for that matter. Umeona mwaka huu kwenye budget serikali imetoa tax amnesty kwa kipindi hicho kifupi cha miezi 6, lakini kuna namna, kuna baadhi ya nchi wameshawahi kufanya kwa upana zaidi kwenye hili swala, kwa sababu unapokuwa na makampuni mengi yako kwenye mfumo huu wa masoko ya mtaji, kwa upande wa wale wakusanyaji kodi kwao inawarahisishia zaidi, na ndio maana haishangazi kuonesha kwamba Makampuni mengi yaliyokuwa makubwa ambayo yako hapa soko, yaliyoorodheshwa katika soko la hisa na pia ni walipaji kodi wakubwa kwa upande wa serikali. That gives you a feel of what, kwamba kumbe kuwepo katika mfumo huu wa masoko ya mtaji kunaongeza level of compliance when it comes to issues kama hizo za tax na masuala mengine yanayohusiana na hilo. Top 100 is one thing, lakini uwepo wa sisi wa hii second tier market ambayo yuko catered kwa ajili ya SMEs, hiyo fursa haijatumika vizuri na the target. The target cannot be only the top 100, all the companies of that size, including wale wanao participate kwenye top 100. Sasa okay, nini kiendelee kufanyika? Ndio hicho tunasema kwamba moja ni sisi wenyewe kama exchange kuendelea kushiriki kwa initiative kama hii ambayo Mwananchi na KPMG wamekuja nayo, na similar initiative ambazo tutaanzisha wenyewe au wadau mbalimbali ambao wanajihusisha na ukuzaji wa biashara ndogo na za kati kwenye uchumi, including watunga sera, kuweza kuona kwamba ni maeneo gani ya kisera ambayo tunabidi tuyaboreshe ili kuweza kufanya sekta hii muhimu kwenye uchumi ikaweza kukua zaidi na zaidi na mchango wake ukaweza kuongezeka kuwa mkubwa zaidi. Ukiachana na swala la kikodi, swala zima pia ni swala la kielimu. Kielimu na mtazamo wa kifikra. You ask me personally, nitakwambia tu tunatakiwa pia tutoke katika hii kufikiria ile kwenye binadamu tumeumbwa na ubinafsi naturally, lakini mtu anatakiwa afikirie kwa upana zaidi kwamba hiki ninachokitaka kukifanya kinatakiwa kiwe kina maisha baada ya mimi mwenyewe as a person, that way hivyo. Lakini key to this, kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba elimu na watu kujua umuhimu wa uwepo wa mifumo hii ya masoko ya mtaji ni jambo la kimsingi sana. Na hii elimu ni kwa kada zote, kwa sababu inabidi tuijenge nayo kwenye kama hiyo sehemu kama ya utamaduni. Sasa ili hilo tuweze kulifikia hilo, ina maana we need to start as a community. We need to start this from the beginning. Wanaanza vijana toka wakiwa kwenye shule za chini kabisa huko kuanza kuelekezwa haya mambo ya namna gani bora ambapo tunaweza tukazitumia taasisi za fedha, masoko ya mitaji ikiwa ni mojawapo kwenye aidha kupata mitaji au kuwekeza kwa namna nyingine.